Mkutano mkuu kati ya Rais Uhuru Kenyatta na magavana umeafikia kuhusu uwezekano wa kulegeza masharti yaliyowekwa kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, taifa sasa likijiandaa kurejea hali ya kawaida mwezi Julai. Aidha, katika kikao hicho majadiliano kuhusu umuhimu wa kubuni na kutekeleza sera zaidi za kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo yaliandaliwa. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Huku ugonjwa wa COVID-19 ukiwa umelemaza shughuli kote duniani, humu nchini, licha ya idadi ya maambukizi kuendelea kuongezeka, Rais Uhuru Kenyatta alifanya mkutano na baraza la magavana na kuafikiana kuhusu jinsi ya kufanikisha kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa ambavyo kufikia sasa vimelemaza uchumi.
That this extraordinary summit congregates to ponder and to sanction the development of time-bound protocols for the progressive reopening of our economy. And this is important because, ladies and gentlemen, the COVID-19 pandemic is both a health crisis, but it is also a crisis to our economy as well.
Duru zinaarifu kuwa hatua zilizochukuliwa katika kukabiliana na virusi vya corona zitaanza kuondolewa hatua kwa hatua kwa muda wa mwezi mmoja ujao. Tayari kamati imebuniwa kuweka mikakati kabambe na kutoa mapendekezo yao katika mkutano mwingine utakaofanyika tarehe 17 mwezi huu.
It's clear that revenue is going to fall drastically, and we have no idea how it's going to perform in the years to come.
Kaunti 35 zimeathirika na ugonjwa wa COVID-19, serikali kuu ikitaka ushirikiano wa karibu na wakuu wa kaunti kudhibiti makali ya virusi hivi.
A total of 6.2 billion of county budget counties have been reallocated towards COVID-19 response.
We have seen, Your Excellency, truck drivers create challenges that we had not, that were unforeseen before. But I must say that similarly, even when the challenges come, we have worked together. We have not assigned blame. We have worked together to see that we overcome those challenges.
Ingawa hali ya kawaida itarejelewa, Wakenya watatakiwa kuendelea kufuata maelezo ya kuzingatia usafi, kutokongamana na kutokaribiana, huku mapambano dhidi ya virusi hivyo vikiendelea. Haya yanajiri wakati idadi ya maambukizi nchini ikifika 3,094 baada ya watu wengine 105 kuthibitishwa kuwa na virusi vya corona. Hata hivyo, idadi kubwa zaidi ya waliopata nafuu iliripotiwa, watu 175 wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Kuanzia leo, wale watakaothibitishwa kuugua ugonjwa wa COVID-19 na hawaonyeshi dalili zozote au wawe na dalili ndogo watawekwa katika mpango wa wagonjwa kupata huduma nyumbani.
This protocol has been developed to provide a solution in the management of the increasing numbers and the anticipated surge in COVID-19 cases.
Serikali ikinuia kuondoa baadhi ya masharti iliyoweka ili kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona. Kibarua kigumu kwake itakuwa kuhakikisha kuwa idadi ya maambukizi haiongezeki maradufu, kwani huenda baadhi ya Wakenya wakapuuza maelezo yaliyotolewa awali kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.